Shalom, shalom mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika semina nzuri sana tuliokuwa nayo ndani ya siku 6 sasa niseme, lakini tumebakiza siku moja tu ya Jumapili hii. Jumapili hii ni siku iliyobeba kishindo, ni siku iliyobeba ishara na maajabu kwa ajili ya muujiza wa kwako unayenitazama, kwa ajili ya kukufungua wewe, kukutoa katika vifungo, kukutoa kwenye magonjwa, kukutoa kwenye laana, kukutoa kwenye kila kitu ambacho kimeshughulikiwa na adui kwenye maisha ya kwako. Tumejifunza vitu vingi kwamba kwa nini unaishi hayo maisha, kwa nini uko hivyo ulivyo, kwa nini unateseka, kwa nini we ni mgonjwa, kwa nini hujawahi fanikiwa mpaka sasa, kwa nini hujamiliki? Kwa nini hujamiliki majumba mazuri, magari mazuri? Kwa nini unateseka kazini? Kwa nini ni wakulia kila siku kwenye ndoa? Watoto wanakusumbua, unasomesha uoni wakifanikiwa. Na wengine wamekuwa walevi, wengine wanajiuza sasa, wengine wamepoteza kusudi la Mungu ndani yao, wamepoteza nyota zao, wamepoteza vibali, haukubaliki kwenye jamii. Kwa nini unatukanwa sana hapo mtaani? Kwa nini watu wanakusema vibaya? Ni kwa sababu tu kuna kitu ulikipoteza toka ukiwa tumboni mwa mama yako au toka ulipozaliwa. Tunaona hivyo ulivyo, madhara makubwa yalitokana na familia. Madhara makubwa ulionayo yametokana na kizazi cha kwenu. Madhara hayo uliyapata kutoka kwa mama yako au kwa baba yako, na ndio maana uolewi au umezalia nyumbani, na ndio maana unatafuta kwenda lakini haufanikiwi. Hukutani na watu hatima yako watakao kupeleka mbele, watakao sababisha wewe kufikia ndoto ulizobeba. Ili ufanikiwe, kuna watu Mungu amewaandaa ili wakupeleke mahali unatakiwa kwenda, ili wakutambulishe kazini kwamba una uwezo wa kufanya kitu, una uwezo wa kusababisha taasisi ikaenda vizuri. Lakini kwa nini sasa uonekane? Yamkini una mawazo mazuri, una kweli umesoma, una ufahamu katika vitu fulani fulani. Adui ameshughulikia kitu kinaitwa kisigino cha kwako. Tumejifunza sana kwenye hii semina. Tukaona kisigino ni nini? Kisigino ni utawala. Kisigino imebeba nyota ya kwako. Kisigino imebeba uhai wa kwako. Lakini kisigino kimebeba utawala kwenye kila eneo. Imebeba maongezeko. Shetani alipomgonga uzao mwanamke kisigino, alichokishughulikia ni kitu kimoja kinachoitwa nini? Utawala. Usitawale. Usitawale zile baraka ambazo Mungu ameziruhusu ndani yako. Mungu alisema, nimemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wangu, lakini sasa ninambariki. Akambariki mwanadamu. Alipombariki akamwambia, zaa ukaongezeke, ukatawale samaki wa baharini na kila kitu kilichoko juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo mwanadamu ana nafasi ya pili mbele za Mungu. Yaani yeye ndiye alipewa nafasi ya pili. Lakini shetani alipogundua kwamba mwanadamu huyu amepewa nafasi kubwa, akamwingia, akatengeneza urafiki na mwanadamu. Tunaona shetani alitengeneza urafiki na Hawa. Alipotengeneza akamdanganya ili amtoe kwenye kusudi, ili amtoe kwenye Eden ya kwake. Yamkini hata sasa wewe huonekani kabisa. Familia, katikati ya familia hujulikani, hawakutaji tena. Unapambana kufanya biashara, hujawahi miliki. Hujawahi miliki fedha, haikai kwenye mikono yako. Kila ukifanya kazi hauna chochote. Kwa nini? Kwa sababu roho ya umiliki kwako haipo. Humiliki fedha, humiliki ndoa, humiliki magari mazuri, majumba mazuri. Ni kwa sababu tu adui aliposhughulikia kisigino cha kwako, alipokonya kile kitu kinaitwa roho ya umiliki. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa amiliki kila kitu kilichoko juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo humiliki kwa sababu adui alinyang'anya au amekupokonya baraka zako kupitia kisigino. Jumapili hii usipange kukosa ndani ya ibada kubwa iliyojaa matendo makuu ya Mungu, Iliyojaa ishara za Mungu. Acha nikwambie, Mungu ana kitu kwa ajili yako. Weka mazoea pembeni, weka mazoea pembeni kwamba nimeshaenda, nimeshaombewa, lakini sioni mafanikio. Bwana ana haja na wewe. Kwa nini uone watoto wako wakiwa walevi? Kwa nini uone watoto wako wakiwa hawana kazi? Mungu hajatupa walevi, Mungu hajatupa makahaba, Mungu hajatupa watoto wetu wawe mashoga. Ametupa watoto wetu ili wawe watu wakubwa kwenye taasisi, wawe watu wakubwa kwenye taifa, wawe maraisi, wawe mawaziri, wawe mabunge, wawe madaktari, wawe marubani ambao tunawatazama. Sasa hao hao ambao Mungu ametupa wamekuwa walevi, wamepoteza nyota zao, wamepoteza umiliki, hawezi miliki kwenye taasisi, hawezi miliki kwenye nchi. Majira ndio haya, siku imebaki moja tu, Jumapili hii. Usipange kukosa kuhudhuria semina hii ambayo imebeba maombi maalum. Haya ni maombi makubwa na moto unawaka mahali hapa ndani ya ukumbi wa maombi ulioko Mbauda jijini Arusha. Hutakiwi kukosa. Umelia sana kwa muda mrefu, umelia sana, na nikasema inawezekana hiyo roho ya ulevi ilikuwa kwenye familia na imetoka na watoto wako. Inawezekana walishawahi laaniwa na ndio maana ufanikiwi. Yamkini hata wewe ulishawahi laaniwa, yamkini unatembelea laana. Imefika majira, na ndio maana Mungu ametupa hili somo ili wewe ufunguliwe, ili wewe utoke kwenye hayo magonjwa. Yamkini unateseka na magonjwa ya kifamilia, unalia, maana yake kulikuwa na athma kwenye familia. Leo hii tunaona kisukari ni ya kifamilia, tunaona pressure inatokana na familia, magonjwa ya kansa inatokana na familia. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Njoo ndani ya ukumbi wa maombi ulioko Mbauda jijini Arusha. Njoo ukutane na Yesu uso kwa uso. Haijalishi uko kitandani, majira ndio haya. Haijalishi unalia, majira ndio haya. Bwana ana uwezo wa kumbadilisha huyo mwanaume ambaye unasema amekuwa mlevi, amekamatwa na makahaba, anateseka. Huyo mwanaume Mungu ana uwezo wa kumbadilisha. Lazima mwanaume ajitambue. Kama ameshughulikiwa ufahamu wake, ameshughulikiwa akili zake, ili asijijue yeye ni mwanaume wa namna gani, ili asijue nafasi yake katika familia. Wanaume wengi wamepoteza nafasi, hawajui nafasi yao kwenye familia, wameacha familia, wametelekeza familia, hawahudumii tena watoto, hawahudumii tena familia zao, wamewaacha wake zao. Sasa saa ndio hii, majira ndio haya. Bwana amebeba ukombozi mkubwa kwa ajili ya watu uzao wako. Bwana amebeba ukombozi mkubwa kwa ajili ya kwako. Bwana amebeba ukombozi mkubwa kwa ajili ya mume wako. Ni Jumapili hii moto unawaka hapa ili kushughulikia kila aina ya kifungo, ili kushughulikia kila aina ya teso linalotesa maisha yako. Imetosha kulia, wewe si wa kulia tena. Tuna mafuta maalum ambayo tumesema haya ni mafuta maalum na tumeyaombea kwa muda mrefu, na ndani ya hii semina tumezidi kuyaombea, na haya mafuta tutayachovya miguu yetu ndani ya mafuta. Maana yake haya mafuta yamebeba mageuzi, mapinduzi makubwa ya uzao wa mwanaume, yamebeba mapinduzi makubwa wa wewe ambaye unateseka, unayeteswa na roho ya ulevi. Mwisho hiyo roho haitakiwi kutembea na wewe. Umekamata umiliki. Bwana amekuja kwa nguvu kubwa kwa ajili ya kudai uzao wa kiume, ili urudi kwenye nafasi, ili urudi kwenye nyota zao, nyota zao zirudi, umiliki wao urudi, utawala wao urudi. Mungu awarejeshe tena ile neema ambayo alishawahi achilia ndani yao, kama sanduku la agano iliyobeba package ya maisha yako, iliyobeba package ya hatima yako. Biblia inasema tulitakiwa kukaa Edeni. Naomba nikuulize, hivi unaishi kwenye Edeni yako iliyobeba matunda ya kila namna, iliyobeba raha ya maisha yote, iliyobeba uzima, afya njema? Hivi unaishi hayo maisha au bado nalia, au bado nateseka, au bado uko kazini lakini umebaki kuumia, unateseka, hawakuoni, kila siku unasemwa vibaya, umekuwa matukano wewe, umekuwa yani ni kama dampo, uonekani, unasukumiwa kila takataka, unasemwa vibaya.
Jumapili hii kupitia mafuta haya, ukichovya tu miguu yako katika haya mafuta, utafunguliwa. Hutakuwa wa kukataliwa tena, hutakuwa wa kupoteza fedha, hutakuwa wa kupoteza heshima. Heshima yako inarudi. Tumeona jinsi ambavyo Kumbukumbu la Torati 33:24 neno la Mungu linasema Asheri alikuwa amekataliwa. Asheri alikuwa hana kibali katikati ya ndugu zake. Asheri alikuwa hana utajiri. Lakini Biblia inasema Mungu akamtamkia maneno ya baraka ya kwamba akubalike tena katikati ya ndugu zake, ya kwamba akubalike tena kwenye familia, kwenye taifa, akubalike tena kazini. Mungu akamtamkia kwamba abarikiwe Asheri kwa wanao kwa kuchovya tu miguu yake kwenye mafuta. Na wewe kwa kuchovya miguu yako utaenda kubarikiwa. Heshima yako inarudi, nyota yako inarudi, kibali chako kinarudi. Unaenda kuwa mtu wa thamani, unaenda kuheshimika kazini, biashara yako inaenda kuinuka, unaanza kuheshimika kwenye biashara, duka lako linaenda kuongezeka, kwa sababu mafuta yanavunja nira. Si tu nira, lakini yanakupa akili njema. Kwa hiyo akili njema utaipokea Jumapili hii, usipange kukosa. Tuna kitendo cha imani cha kushiriki damu ya Yesu. Na hii damu ya Yesu ni maalum kwa ajili ya kuua roho yoyote inayotembea na wewe. Iwe ni roho iliyotoka kwa mama yako, inasema mama yako hajawahi heshimika katikati ya familia, baba yako alikuwa masikini, alikuwa ni wa kudharaulika, alikuwa matukano. Yamkini kuna vazi unatembea nalo, kuna roho imekaa ndani yako kama imekaa ndani yako, imegandamana na mifupa yako kama nini, kama mafuta imekaa pale kwenye mifupa, ili uishi hayo maisha, maisha ya umasikini, uishi maisha ya kukataliwa, uishi maisha ya kusahauliwa, wewe huonekani kwenye jamii. Maana yake ni nini? Ulishapokonywa heshima yako, kibali chako hakipo, huwezi onekana. Ili uonekane lazima uwe na kibali. Ili uonekane lazima nyota yako ionekane, lazima ung'ae kutoka mbali, lazima ujulikane kwenye familia. Jumapili hii sasa, kwa kushiriki damu ya Yesu, roho yoyote inayotembea na wewe, iwe ni roho ya magonjwa, iwe ni roho ya umasikini, iwe ni roho ya laana, iwe ni uliwahi tamkiwa kwenye familia, ili iwe ni familia ya kwenu inaishi maisha yanayofanana, Bwana kwa kupitia damu yake takatifu anaenda kukutofautisha ili uwe wa tofauti katikati ya familia, katikati ya ukoo, katikati ya jamii ya kwenu. Bwana anaenda kukutofautisha. Maana yake anakutenga kwa kazi maalum kupitia damu yake. Yeye anakufanya kuwa mtu wa pekee, anakufanya kuwa nyota, anakufanya kuwa tajiri, anakufanya kuwa mzima. Damu ya Yesu inatuhamisha, inatutoa kwenye mauti, inatuingiza kwenye uzima. Kwa hiyo kwa kupitia damu hii unahamishwa, unaingizwa kwenye uzima wa pendo lake Kristo. Unahamishwa kutoka kwenye laana, unaingizwa kwenye baraka. Unahamishwa kutoka kwenye roho ya kukataliwa, unaingizwa sasa kwenye roho ya kukubalika. Unahamishwa kutoka kwenye utasa, unabarikiwa sasa. Unaitwa mama wa watoto wengi, unaitwa baba wa watoto wengi. Haijalishi saa hii umeonekana huna uzao, yamkini unaonekana huna mbegu tena, mbegu zako zimekufa. Jumapili hii haya mafuta yana kazi ya kukurudisha. Wewe ni wa muhimu sana kuhudhuria ibada hii maalum kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako. Njoo na watoto wako, andaa sadaka maalum. Njoo na hiyo sadaka yako maalum kwa ajili ya ukombozi wa familia. Juu ya bahasha andika ni ukombozi wa familia kupitia uzao wa kiume. Pia andika majina ya watoto wako wote na majina ya kwako wewe pamoja na mume wako, wewe pamoja na mke wako. Njoo na hayo majina, tutayaombea na tutayaweka hapa madhabahuni pamoja na sadaka yako. Haitanyamaza hiyo sadaka. Imefika majira ya sadaka yako kupiga kelele mbele za Bwana ili Mungu aikumbuke kizazi chako. Shalom, shalom. Tukutane Jumapili hii.